Praise the Lord mtazamaji, ni Gladness Rogers tena. Leo nimetimba hapa kupiga story chache na Laurence Frank, mwimbaji lakini pia mpigaji mzuri sana aka solo guitarist. Bwana Frank, furaha bwana.
Ni nguvu yetu.
Ah, asante sana Bwana Frank, wewe ni mwimbaji na ni mpigaji. Katika safari yako ni kipi kimetangulia?
Kilichotangulia ni uimbaji kabla ya upigaji.
Na hii safari ulianza lini?
Safari ya uimbaji ilianza 2003 na safari ya upigaji ilianza 2007.
Okay.
Ya kabisa.
Na katika safari hii ya uimbaji umefikia nayo hadi wapi hadi sasa?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ni safari ndefu kuanza kuimba na vikundi tofauti na kundi moja kubwa ambalo lilikuwa linajulikana Efra Music, tukaja kuimba rumba rumba, sebene, baadaye nikaja kupata kibali nikawa imba pia na hatimaye baadaye kuanza kupiga gitaa Shango Voice. Kwa hiyo ni safari ndefu sana. Na hata sasa hivi kwa currently nipo katika Makusudi Team kama guitarist na sina kundi lingine zaidi ya Makusudi Team na kupiga kanisani, labda kama ikitokea kuna mtu anatamani kuwa katika part ya huduma yake kufanya huduma, basi huwa nafanya hivyo.
Ah, ni kweli hii safari umeianza mbali sana. Na je, mpaka sasa hivi labda ushatoa nyimbo zako au labda umeshatoa album ama una plan ya kutoa album?
Yeah, hiyo ni siri nzito sana ya moyoni, lakini kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kutoa nyimbo moja, lakini hivi karibuni watu watazamie nyimbo zangu tofauti kuja katika ulimwengu wetu na ili tumtukuze Bwana kupitia nyimbo zangu na kupitia huduma yangu hasa ya uimbaji.
Kwa hiyo unategemea kutoa album?
Hiyo ni siri, inawezekana ni album au ni EP, lakini tegemeeni mambo mazuri tu na makubwa ambayo yatatokea katika nyimbo ambazo Mungu amenipa kwa ajili yenu.
So umetuambia kuwa pia ni mpigaji mzuri by the mpenzi mtazamaji, Laurence Frank ni mpigaji pia na anafanya na vikundi mbalimbali. Na kati ya hivi vikundi ni anafanya na kikundi cha Makusudi Ministry. Bwana Laurence Frank, ilikuwaje ukapata mpenyo huu wa kuwork na Makusudi Ministry?
Ya, nafikiri ni kibali cha Mungu na mi naamini kwamba katika process au katika zile hatua au mchakato wa mimi kumtumikia Mungu, mbeba maono Nelson aliniona na moyoni mwake Mungu akamshuhudia kwamba Laurence anafaa kuwa katika part ya huduma ile, na namshukuru Mungu tumeanza mbali tangu KB, huduma za Makusudi zimeanza mpaka sasa zinavyoendelea. Nimekuwa gitaristi wake na mpaka sasa niko nafanya gitaa pia.
Na unafanya tu na Makusudi ama kuna vikundi vingine?
Kwa kweli sina kikundi kingine zaidi ya Makusudi, lakini pale kundi lolote linapotaka kufanya labda huduma sehemu na wametamani huduma yangu wa gita, na mara nyingi huwa wanafanya. Na
Na mtu akitaka huduma yako hasa ya upigaji, wewe huwa unatanguliza nini mbele ama unatumia kigezo gani? Je, ni hela kwanza? Kwa sababu vijana ni kweli at the end of the day tunahitaji hela, si ndio? Sasa wewe huwaga unatanguliza nini? Unatanguliza hela kwanza ama huduma?
kwanza mpaka mtu akupigie simu anahitaji huduma. Kwa hiyo uimbaji au upigaji gitaa ni huduma. Kwa hiyo cha kwanza lazima tutangulize huduma kwa sababu the main purpose ya kile kwenda kupiga gita ni kumtumikia Mungu na kufanya huduma. Kwa hiyo mi cha kwanza nachokipa kipaumbele ni huduma. Ya, lakini hayo mambo mengine huwa unajua katika huduma tunaendaje pasipo kupelekwa. Kwa hiyo mpaka mtu anakuita anajua namna ambavyo huduma yako itakwenda. Kwa hiyo swala la fedha sidhani, lakini huduma kwanza.
Okay.
Ya.
Na Bwana Laurence, katika hili swala zima la uimbaji, unajua kuna yule mtu tunamchukulia kama mentor, kama role model. Wewe unamtizama nani hasa kwenye uimbaji wako? Na je, ni hapa ndani tu au ni Afrika ama hata beyond? Ni nani unamtizama?
Kweli swali lako ni gumu lakini rahisi sana. Kiuhalisia mimi binafsi nakuwa inspired na watu wengi sana. Na nikisema nitaje majina sitamaliza, lakini tukianza kwa Tanzania wapo wanafanya vizuri sana, wengi sana. Labda wachache tu ambao naweza nikawataja leo. Kuna kama Elia Mwantondo, kuna Nelly Music, kuna Zoravo. Zoravo ni mtu ambaye pia nishafanya naye nyimbo, watu wasiojua anajua, na mpaka leo hajai kutoka, sijai kuitoa, lakini ni mtu ambaye tulifanya nyimbo moja kipindi cha nyuma. So mtu anaye inspire pia nampenda uandishi wake, wengi, wengi sana, lakini Zoravo is a good person.
Na
Sasa mimi nataka unipe kakapela kanyimbo ile moja ya Zoravo ambayo ikipigwa unasema jamani, hii ngoma angenipa mimi nimuimbie. Hebu tupe kakapela kidogo.
kuna nyimbo moja inaimba, hii ni sauti ya imani, kama you know that song. So Sauti ya Imani ya Zoravo, it's a song ambayo mimi binafsi imenitoa sehemu na katika ule uandishi na ile nguvu ya Mungu katika ile wimbo. Na nyimbo nyingine sisahau ni nyimbo fulani ya Null Music. Ilikuwa inaimbwa upo, inasema upo, Mungu yupo, kwamba mtu kipanda milima, mabondeni, gizani, Mungu yupo, kwamba haijalishi Mungu wewe mtu mtenda dhambi uko katika dhambi kiasi gani, au mtu upo katika korongo gani zito, Mungu yupo. So uandishi wa Nell Music, Zoravo na wengine, kiukweli unani-inspire sana na unanipa tumaini zuri katika huduma yangu pia.
Na je, nje ya hapa Tanzania ni nani mwingine?
Wow. Nayo ni ngumu, lakini nampenda Chandamo. Chandamo ni mwimbaji mzuri sana na wengi wengi, wengi tu ambao wanaandika vizuri kama Travis Green.
Oh yeah.
Yeah, Toddy. I love them.
Okay.
Yeah.
And so maybe una dream maybe kwenda kuwork now?
Wow, ni dream ya kila mmoja kufanya kitu kizuri na yule mtu ambaye anamuinspire. Kwa hiyo ni ndoto yangu moja kufanya hata siku moja na wimbo na waimbaji wakubwa zaidi ambao Mungu aliwapa kibali, wa nje na wa ndani. Na kwa neema pia nilipata kufanya na Elia Mwantondo nyimbo moja nzuri. Naamini Mungu akitupa kibali mwakani lazima nitaiachilia. Yeah, na wengine wengi kama J Jonas nifanyie nyimbo moja nzuri. So ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yeah.
Wow, that's good. So Laurence Frank, kwenye swala unapiga pia, ni nani anakuinspire? Kwa sababu day by day tunaona unaendelea kudevelop katika industry nzima ya kupiga solo guitar. So una develop vipi na unamtizama nani hasa?
Kwa wow. Ukuaji wangu wa gitaa hauwezi kukamilika kuwa ukuaji kabla uanzilishaji wangu wa gitaa. Nilibe inspired kwa kufanya gitaa mwaka 2007. Lakini mtu ambaye alinivutia sana wa Tanzania ambaye kweli ni uongo nisipomtaja, anaitwa Nahum Gideon. Ni mtu ambaye mimi kwa first time namuona mtu anapiga gitaa ambalo kweli nilikuwa natoa machozi. So that the guy ambaye aliniinspire, na kwa neema ya Mungu concert yangu ya kwanza ya Prophetic Guitar 2010 nilipata nafasi ya kumwalika na alikuja. Nikafanya gitaa jukwaa moja, mtu ambaye aliniinspire. That's beautiful.
Okay.
Yeah.
Yeah. Mtazamaji, labda nikujuze hili. Laurence Frank ni mwanzilishi wa The Prophetic Guitar. Aliifanya concert kubwa hapa Arusha. Yaani ilikuwa ni huduma ya magitaa. Ilikuwa mara mwisho ilikuwa ni 2018. Na leo ngoja tumuulize kwa mbona imekuwa ni muda sasa tangu hatujapata huduma kama hiyo, na una plan kufanya event kama hiyo tena?
Haswa na tutegemee hilo mwakani kabisa, lazima tukafanye ile huduma ya magita, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kuimba naimba na tunamwimbia Mungu na tunafanya huduma ya uimbaji, hata mimi sana nafanya hiyo huduma, lakini ikija katika kumsifu Mungu kupitia chombo cha mziki kina huduma yake ya kipekee na ya kitofauti. Kwa hiyo hiyo nimeipa nafasi katika huduma Mungu alizonipa kuwa nafanya hiyo huduma ya kufanya hiyo gita kwa watu wakahudumiwa na Mungu na wakampokea hata Yesu kupitia gita. Kwa hiyo mwakani wategemea kitu kizuri cha Prophetic Guitar kitakuja kwa namna yake ya tofauti, na mimi watu watabarikiwa kabisa.
Na kwa nini ni Prophetic Guitar? Na kuanzia hapo kwa nini ni Arusha tu? Je, una malengo ya kufanya hata beyond Arusha?
Ya, kwa nini Prophetic Guitar? Kwa sababu unajua mziki ambao unazungumza maisha ya watu, kwa sababu maana unabii ni utabiri. Kwa mtu ambaye anaweza kubashiri mambo yajayo au akazungumza kuhusu maisha ya mtu. Pia nyimbo nyingi zimebeba unabii mwingi. Pia hata instrument ambayo tunaweza tukafanya kwa gospel ikabeba ujumbe wa Mungu, ina ujumbe wa kinabii kwa maisha ya watu. Kwa hiyo ndio maana kwa nini nimeipa Prophetic Guitar. Na sio kwamba nimeipa, Mungu alinipa. So I'm happy for that. Lakini kulingana na hiyo, siwezi kufanya tu peke yake Arusha. Na muamini Mungu nitafanya pia mikoa mingine, na mkoa tutakaofanya baada ya Arusha lazima nitafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo namwamini Mungu tutafanya hiyo huduma ya Prophetic Guitar na itasogea zaidi kabisa.
Na Bwana Laurence, tumekuwa pia tukiona unaendelea kufanya vizuri kwenye swala la upigaji. Je, unawasaidia vipi vijana ambao wadogo umekuwa ukikutana nao wanajaribu kuwa kama wewe, umekuwa ukiwasaidia vipi?
Wow, kwanza mimi ni mtu ambaye napenda kuona natoa kile nilichonacho kwa wengi. Na isitoshe ukiacha taaluma yangu ya biashara, mimi Mungu akanipa kibali tena, nikaenda kutafuta taaluma mziki. Kupitia taaluma hiyo imenifanya mimi kuwa mwalimu mzuri wa mziki. Kwa hiyo imenifanya kuzalisha wengi sana katika hii huduma ya mziki, hasa guitarists. Sasa mpaka sasa nimezalisha au Mungu amenitumia kuzalisha vijana wengi wanaofanya gita kwa Arusha na nje ya Arusha. Ni wengi kwa kweli. Na mmoja wapo ni mdogo wangu wa mwisho nyumbani. Anafanya kanisa kubwa zuri hapo Bethel Kijenge, Arusha hii, na wengine kanisani kwetu Calvary Temple na makanisa mengine. Kwa hiyo natumia vizuri ile zawadi Mungu alionipa ya gitaa kuwafanya watu wasistruggle sana kupata ile elimu. Maana sisi wengine huku tulipata mishike mishike kufika mpaka tulipofika. Sasa hivyo sitamani kuona wengine wakipitia katika ile struggle ambayo tulipitia sisi.
Okay.
Yeah.
Nimekusikia hapo ukisema ualimu. Kwani Laurence Frank ni nani nje ya sisi tunavyokujua watu wa media kuwa ni mtu wa mpigaji, mwimbaji? Laurence Frank ni nani?
Wow. Wow, that's really beautiful. For me, Laurence ni mfanyabiashara. Laurence pia ni mwalimu, mwalimu wa neno la Mungu, lakini mwalimu wa music kabisa, professional teacher.
Professional unazungumzia nini? Kwa sababu wengine tukisikia professional tunajua wewe ni fundi, master, mtaalam. Wewe ni kwamba uko certified kabisa?
Niko certified, nimesoma muziki kabisa. Kwa neema ya Mungu nimepata kusoma music na nimesomea music na imenipa kuwa mtaalamu wa muziki. Kwa hiyo nafundisha mashuleni na pia nina academy yangu mwenyewe inaitwa One Rhythm Music Academy. Kwa sasa iko Calvary Temple. Nafundisha watoto, watu wazima. So ni neema ya Mungu katika hilo.
Wow.
Yeah, kabisa.
Una plan vipi kuidevelop hiyo One Rhythm?
Mpaka sasa inaendelea kukua, iko ni developing process. Kwa hiyo inazidi kukua na nazidi kupokea wanafunzi, watu wazima wenye shauku wa kujifunza gitaa, kinanda, sauti, violin na music notation pia tutafanya kitaalam zaidi.
Wow.
Yeah.
Okay. So Laurence Frank pia tunafikia mwisho wa mwaka, ni mwezi wa 8 tu. Umeona tunafikia mwisho wa mwaka. Nataka uniambie una malengo gani makuu kabla mwaka huu haujaisha, na tukishikilia hapo hapo katika malengo hayo makuu, je, ndoa ni among the malengo?
Wow. Yeah, unajua kama kijana ni ndoto yetu na ni ndoto kila kijana kuwa na mwenza na mtu wa maisha. Kwa mwaka huu kwa kweli bado siko tayari kwa ndoa, lakini sioni ndoa yangu ikiwa mwaka huu. Lakini namwamini Mungu kuanzia next year, Mungu najua mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwa wakati sahihi. Kwa hivyo usijali na watu wasijali.
Sawa sawa Laurence Frank. Sasa watu, mimi natamani watu wakujue, ututajie page zako, wanakupata vipi, huduma yako na kila kitu.
Wow, kwa majina naitwa Laurence Frank Martin Paulo. Kwa YouTube ukiandika tu Laurence Frank utanipata pale, na kuna nyimbo yangu moja ambayo nimesha release inaitwa Hallelujah. Kwa hiyo ukiandika Laurence Frank Hallelujah utaipata pale, na Instagram pia napatikana kwa majina ya Laurence Frank slash. Yeah, kwa hiyo utanipata katika hizo platform mbili, na ukitaka kuingia katika Audiomack and audio platforms utapata nyimbo yangu ya Hallelujah. Ukiandika tu Laurence Frank Hallelujah utapata. Asante.
Bwana Laurence, mimi ni kushukuru sana na kumbuka kuwa umetuahidi mengi ikiwepo concert ya The Prophetic Guitar. Hivyo tunatamani uendelee kuifanya na uendelee kuwa develop vijana wengi zaidi. Asante sana na usikawie kutupata tena.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, ni mimi Gladness Rogers, nilikuwa pamoja na wewe, bila kusahau mtu aliyekuletea picha kali kama hii alikuwa ni Bwana Enoch Meshak aka Baba Tris. Asante sana, ila usisahau kunisubscribe hapo chini ili kuendelea kupata habari nzuri. Asante sana.